Ustadh, ukisikia hili neno LGBTQ homosexuality unakumbuka aya gani ndani ya Qur'an?
Subhanallah, mimi nakumbuka aya atatuna dhukrana min alalamin, yani katika viumbe vyote nyi tu mmeona wanaume tu, yani I'm attracted to a man and I am a man.
La ilaha illa.
Watadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, na mnaacha wale ambao kwamba Allah aliwaumba kama wake zenu ambao kwamba ni the opposite gender.
La ilaha.
Bal antum qaumun adun, wallahi nyinyi ni watu mnavuka mpaka sana.
Labda wengine wanaona labda ndio dunia, ndio mambo iliyoko, ndo style mpya ambayo imekuja.
Hii ni msiba, na mtu kwanza kuona ni jambo la kawaida ni msiba mkubwa zaidi.
Akid.
Mtu kuwa comfortable with it ni msiba. Mtu kunyamaza aseme ah, wacha ni watu tu wanafanya, ni msiba mwingine. Na tukiangalia nyuma, kaumu peke yake ilifanyia haya mambo, unapata ni kaumu Lut. But tujue ni jambo lilimkasirisha Allah. Hebu angalia katika vitu vingine, sometimes watenda maovu ndo walikuwa wanaadhibiwa, but ilipofika ni kaumu Lut, kitu ili stand out. Nabii Lut aliambiwa toka wewe na familia yako, na hata msijaribu kuangalia nyuma, kwa sababu ile kitu ambayo kwamba inaendelea huku hata si kitu, it is pleasing wewe kuangalia nyuma, kuangalia.
La ilaha.
Then Allah akamtuma Jibril. Wanasemekana hawa watu waliadhibiwa kwa adhabu, hakuna wengine katika walimwengu Allah aliwahi waadhibu. Tunasikia watu waligharikishwa kitambo, mpaka siku hizi watu wanagharikishwa, sio? Tunasikia mawimbi yalikuja, kibunga kilikuja, kaumu zingine, but kaumu Lut ili stand out kuonesha hasira ya Allah. Ardhi yao ilipasuliwa, wakachukuliwa, wakapenduliwa. Ile Allah anasema wala yakhafu uqbaha, haikujalisha ni ng'ombe yuko pale, ni kuku yuko pale. Na ni ishara baadhi ya ulama wanataja kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwapendua haikutakana hata athari yao ibakie. Subhana malikin nas. Ati watu wanaanza kusema ni mambo ya kawaida, mwanaume kwamba ameathirika kwa mwanaume mwenzake, hiyo ni mambo ya kawaida.
They go even worse, mwanamke kwa mwanamke.
Mwanamke kwa mwanamke mwenzake, then wanasema tukubalini tulivyo. Sasa si tunauliza nyinyi wenyewe hamjajikubali vile Allah aliwaumba, kwa nini watu wengine wawakubali? Haya ni madhara makubwa, na wallahi hayajakanyaga ndani ya nyumba isipokuwa ni fedheha, hayajakanyaga ndani ya mji isipokuwa ni dhilla, hayajakanyaga ndani ya sehemu yoyote ile isipokuwa wallahi kama ni karama, wallahi ilikuwa ni yenye kuvuliwa. Na Waislamu wote kiujumla, na ni wito kwa sote, we stand against it na tusitolerate, hata tusipatie tolerance. Tunasemaga mashallah we are very tolerant people na vitu kama zile, but we have principles and we draw lines. Ikiwezekana we build walls.
Yani kwa ufupi ni kwamba hata sio la kutaniwa, yani ustaz.
Subhanallah. Na Allah anasema wama qaumu lutin minkum bibaid, na msidhani kwamba ile adhabu iliyopata qaumu Lut iko mbali sana na nyinyi. Hakuna kitu kama hiyo.
Mwenye kuweza kuzungumza, mwenye kuweza kurekodi kama hivi, mwenye kuweza kuzungumza ndani ya mimbar, yani kwa ile njia yote ambayo wewe unaweza kulizungumzia hili jambo, basi hakikisha umelizungumzia, ili wale ambao labda hawakusoma na hawalijui wasije wakashawishika na wakaingia katika huu mtego na haya madhara ambayo ni makubwa zaidi.